Chamazi kweli wa moto? Hampoi eh? Chamazi kiboko kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini pia mwisho kabisa nitambua uwepo wa wananchi wote wa kata ya Chamazi mliojitokeza kuanzia saa 12 asubuhi kusafisha maeneo yaliyotengwa kusafishwa leo. Lakini nina imani mlivyotoka nyumbani mlisafisha nyumbani, si ndio eh? Hamjaacha nyumba zenu chafu na mazingira yako safi. Au nifanye kidogo kutembelea huko nyumbani kwenu niweze kujionea, kwa sababu usafi unaanzia wapi? Nyumbani. Nyumbani ukikiacha safi unakuwa umesaidia kwa kiasi kikubwa kutokomeza uchafu kwenye mtaa wako. Kweli si kweli? Na zoezi hili la usafi ni pamoja na kuweka ustaarabu wa maeneo yetu. Unajua haileti afya, kila sehemu tunaweza kufanya chochote tunachoamua. Kwa hiyo maelekezo yangu kuendelea kuweka msisitizo kwenye zoezi la kupanga wafanyabiashara wadogo wadogo ambao linatusaidia pia kupendezesha mkoa wetu wa Dar es Salaam, kupendezesha wilaya yetu ya Temeke, kuweka ustaarabu na unadhifu kwenye maeneo yetu, lakini pia maeneo yaliyotengwa rasmi, masoko, yaweze kujaa na watu na kutumika vizuri na wananchi na wafanyabiashara kupata kile ambacho anastahili kukipata. Kwa hiyo hayo ni maelekezo yangu. Lakini pamoja na hayo, tunaanza operesheni rasmi Jumatatu ya kukataa mifuko ya plastiki. Kukataa mifuko ya plastiki. Na mimi nitoe rai. Maelekezo yameshatoka kwa viongozi wa masoko. Lakini kwa ninyi wananchi tunahitaji ushirikiano wenu wa asilimia zote. Mkijua kuna maeneo wanazalisha mifuko, mtoe taarifa. Mkiona watu wanauza mifuko iliyokatazwa, mtoe taarifa. Maelekezo ambayo serikali tunayatoa ni mahususi kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na kutuacha salama. Kuna athari nyingi sana zinatokana na kuto kutunza mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, na nashukuru hapa wakina mama wengi nyie ni sehemu ya kuuza, mnajua, wakina baba mpo, vijana wenzangu mpo. Tushirikiane katika operesheni hii ya kukataa mifuko ya plastiki. Kwa yeyote atakayekamatwa na mifuko ya plastiki atachukuliwa hatua kali, lakini nyinyi kama wananchi tunaomba sana tushirikiane. Mna uongozi wa mtaa, kata, mheshimiwa diwani. Tukiona kuna maeneo yanazalisha mifuko ya plastiki kinyume na sheria, tuyasemee ili tuchukue hatua za kisheria.